Tunao wajadili ni vizazi vya Ibn al-Khuwaisira At-Tamimi, ambaye ndiyo chimbuko la makhawarij. Lakini makhawarij katika sifa za utaabadi, Mtume amesema mtadharau sala zenu mbele ya sala zao, na mtadharau funga zenu mbele ya funga zao. Kila kitu mnachokifanya nyinyi mnaweza mkadharau ukiwatizama wao namna ya kujizatiti katika utekelezaji. Hizo ndio sifa alizozitanaba Mtume kuhusu makhawarij. Na makhawarij wameambukiza sifa hizo kwa mawahabi. Hivyo hivyo nikwambieni kwamba historia yao ukisoma ni kwamba ni watu waliohifadhi Qur'ani kikweli kweli, ni watu wanaosimama kusali usiku, hizi swala za usiku hawakupitwa, wakawa na tashdidi ya kushikamana na dini kiasi cha kwamba mpaka imewatoa nje. Matokeo wakamkufurisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Fikirieni Sayyidina Ali ambaye anasifiwa sana na Mtume kielimu, kihivi kihivi, huyo huyo wao wamekuja wakamkufurisha, ni kafir. Le, kwa sababu Sayyidina Ali alifata kawaid za kifiqhi katika kuifahamu Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Alifata kawaidi za lugha katika kuifahamu Qur'ani na sunna. Alifata kila kawaid ambazo nazo baadaye akamwambia Abul Aswad Duali kwamba ebu watu wameshaingiwa na watu wengine, mchanganyiko ushatokea, sasa kuzungumza kushakuwa kuna lahni sana. Sasa ebu chukua chanzo hichi, wanha hadha nah. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kukufurishwa, itoshe kwamba si hasha tukakufurishwa sisi leo na tukatolewa katika dini na hichi kizazi chao, ambacho kama alivyosema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda, kwamba hawa wana tabia ya kuzichukua aya zilizoshuka kwa ajili ya makafiri wanawakandamiza nazo Waislamu. Haya amesema Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Na hawa wanaendelea na hilo hilo kutuambia sisi hatumfati mtume, tunampenda mtume bila ya kumfata mtume. Haiwezekani, ila ni kwamba wanajikumbusha kumbusha walioyarithi kutoka kwa mababu zao. Sheikh Khamis Abbasi amesema neno hapa kwamba kusifu ni kuelezea. Nimemwelewa. Maana yake ni kusaidieni kwamba hata imamu wetu Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu ardah amekuwa akikariri neno kama wasaftu, maanake kama nilivyoelezea, kama wasaftu. Kwa hiyo mtume kumsifu ni kumweleza. Hayo rudieni kwenye kitabu chake alichokiandika kwanza kabisa katika fani ya usul al-fiqh kinachoitwa Ar-Risala kama wasaftu. Mkienda mkitalii kitabu hicho mtakuta maelezo kama hayo, anarudia rudia kama wasaftu, kama wasaftu, kama wasaftu, wala sio kama qultu. Idhan sisi tusihangaike tu kunakishi hili suala la sisi kumpenda mtume, na wala wasitung'ang'anize kwamba kumpenda mtume maana yake ni kufata yale aliyoyaamrisha Mungu na mtume. Hakuna kumpenda Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sio ashaddu mutaba'atan au ashaddu tanfidhan lima amara Allah, la, ashaddu hubban lillah. Qur'ani hiyo. Pia sisi nasema kwamba hebu tugeuze kibao hivi, hakuna watu mtume yeye mwenyewe yeye akawa anawapenda hao watu. Huyu Usama ibn Zaid alikuwa hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani ni mtu ambaye mtume anampenda huyo mtu. Haya, mtume anampenda mtu, hii mtume alikuwa analazimika anayoyaamrisha Usama ayatekeleze, ndo dini, bali aliyolitaka Usama mtume alilikataa kwa jicho kumuiva. Atashfa'u fi haddi min hududillah, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Anasema hayo waqad ihmarra wajhu alayhi salatu wassalam. Lakini huyu ni nani? Hibbu Rasulillahi, alikuwa akimpenda sana mtume huyu, mpaka pale Makka imetangaa hiyo kwamba mtume anampenda huyo. Kwa hiyo kuna kupenda jamani, kuna kupenda istiqlalan, halafu kuna kufata istiqlalan. Hata mkisema kwamba kuna talazum, lakini kumbukeni na hii kadhia, japo hata itikiwa ni kadhia moja mtaiita shadha, lakini kadhia ya huyu Usama ibn Zaid, washadhu la yuqasu alayhi. Haya, mimi sallamtu alaykum sallamtu lakum, ashadhu la yuqasu alayhi, lakini walaysa fi kulli alahwal, fi ba'd alahwali ashadhu yuqasu alayhi, kwa sababu kuna shadhi, hakuna nafsi nyingine. Hatupimii hapa lakini kukiwa na nusus zimeenea, ashadhu la yuqasu alayhi hasba ma darasna fi shari'ati algharra. Halafu kuna mtu anaitwa Naaman. Naaman sahabi huyu, naye pia mtume alikuwa anampenda, na alikuwa anampenda kwa kufurutu ada. Kila analotaka Naamani, wakati kwa sasa sisi tungesema la upuuzi, mtume anafanya. Unaona hivyo. Mara Naamani kamchukua bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kenda naye sokoni, kwa sababu kaiona suti nzuri. Hii suti itampendeza sana mtume hii. Na Naamani alikuwa anapenda kumchekesha mtume, yani yeye alikuwa anapenda tu amchekeshe tu mtume. Akamwambia, ya Rasulullah, hebu vaa hii suti. Mtume akaivaa, na yeye mwenyewe akakiri kwamba imempendeza, imemkaa vizuri. Naona hivyo. Kwa kawaida mtu akikuchukua akakupeleka dukani akakwambia vaa kanzu hii, tegemeo la kawaida si anakulipia hela, lakini Naamani akamwambia sasa lipa. Sallu ala nabi, lipa.
Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dafa'a thamana, alitabasamu Mtume akalipa. Hawa ndo katika watu ambao Mtume anawapenda. Unaona hivyo? Yaani anampenda mtu anamchekesha, anampenda mtu asiyemchekesha, lakini kaumbiwa hivyo tu ampende yule, mpaka akawa anadeka, mpaka akawa anataka kufanya shafaa katika haddi min hududillah, katika kudeka kwa Usama ibn Zaid. Idhan mimi mahalu shahidi hapo ni kwamba je, hapa Mtume anawapenda hawa, ndio alikuwa anataa, anawatii, anawaabudu? Mmesoma hadithi hapa, fa idha mtu akifanya nawafil, wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Hivi inahtamil tawil tena nyingine hapa, ihibba maana nini? Ni ile tu tawafuqul iradataini, sio mahabba. Almahabba hiya tawafuqul iradataini, maana irada ya Mungu imewafikiana na huyu ambaye anayesali sala za sunna hizi. Hatta uhib, fa idha ahbabtuhu, idha ahbabtuhu kallaftuhu kadha kallaftuhu kadha, au anamsakhirishia mambo. Idhan tukizungumza haya na tukijadili haya, tusisahau kwamba tunao wajadili hawataki, kilichowapoteza ni kawaid mantiki ambazo ndizo zinazoweza kufahamiwa Qur'ani na ndizo zinazoweza kufahamiwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini nimalizie, wanasahau hata kusoma vitabu vya mashekhe wao ambao wanatashaddak kuwapenda na wao, bali ni kwamba hata wanasahau kustashhidi kwa baadhi ya aya au ahadithi, wanastashhidi na maneno ya shekhe huyo, naye ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tulikuwa tunakumbuka na shekhe shekhe wangu huyu shekhe wangu mwenye nampenda Samir. Nawapenda Samiri wote, lakini huyu ashad. Jana nimpenda kweli kweli, nikamweka pale msikitini, hebu tuambie maneno ya Unguja. Nimwambia vile basi nampenda tu. Na mimi ulin amama almala kuma nampenda bwana. Na nataka yeye Mungu akimpeleka peponi na atampeleka, na mimi anipe lifti. Mimi kikudoa lifti tu. Ma lifti hulipi nauli. Lifti jamani hulipi nauli. Na ndio maana mmoja katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim akasema, ya Rasulullah, ar-rajulu yuhibbu al-qauma wala ya'malu ka'amalihim. Ar-rajulu yuhibbu al-qauma, sio yuhibbu Allah wa rasula, yuhibbu al-qauma, anapenda watu wengine, lakini hafanyi wanayoyafanya wale. Bwana Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta yauma alqiyama,